Mapenzi ni moja ya mambo ya msingi katika maisha ya binadamu, inayotokana na hisia za ndani ambazo zinatokana na mawasiliano ya kina kati ya watu wawili au zaidi. Ni moja ya mambo ambayo yamepewa umuhimu mkubwa katika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwa ni pamoja na tamaduni, dini na sanaa. Makala hii ya leo inajaribu kuchunguza mapenzi kutokana na mitazamo tofauti ili kuelewa zaidi maana yake na athari zake kwa jamii au kwa mtu mmoja mmoja. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea na kipindi hichi cha mapenzi, nikikuomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification punde tu tunapotoa video nzuri kuhusu masuala ya kijamii. Kwanza kabisa, mapenzi ni hisia zinazojumuisha upendo, mahaba, urafiki wa kina na hata uchumba. Hizi hisia zinaweza kuwa za kimapenzi ambapo mtu anaweza kuwa na mpenzi au mchumba, au kuwa na mapenzi na jamii ambapo mtu anaweza kuwa na upendo kwa marafiki na familia. Na mapenzi ya aina hii ni ya kipekee kwa sababu inajumuisha kufahamu na kukubaliana na mtu mwingine kwa kina, kutaka mema kwa huyo mtu na kujisikia huru na usalama kwake. Katika tamaduni mbalimbali, mapenzi yanaonyeshwa na kueleweka kwa njia tofauti. Kwa mfano, katika tamaduni fulani, mapenzi yanawekwa kwenye ngazi ya juu na heshima na uhalali, ambapo ndoa inachukuliwa kama hatua ya mwisho ya kuonyesha mapenzi. Na katika jamii zingine, mapenzi huwa hayachukuliwi kwa nafasi kubwa. Ndio maana kuna muda unakuta jamii zingine zinaruhusu watu kuendelea kujaribu kuwa katika mapenzi kabla ya kuamua kujiunga na ndoa. Na tamaduni zote hizi zina upeo wake wa kuelezea na kuonyesha mapenzi, ikiwa ni pamoja na desturi za kupendeza, nyimbo za mapenzi na hadithi za mapenzi. Na kuhusu mapenzi na sanaa. Sanaa ni sehemu ambapo mapenzi hufananishwa na kueleweka zaidi. Michezo ya kuigiza, muziki, mashairi na hadithi zimekuwa zikiumiza sana kwenye hisia za mapenzi katika njia mbalimbali. Mapenzi inaweza kuwa chanzo cha furaha, machungu na hata maendeleo ya mtu binafsi. Sanaa ya mapenzi inaweza kutufanya tufikirie juu ya maana ya neno upendo na jinsi inavyoweza kuwa na athari katika maisha yetu. Pia kutoka kwenye mtazamo wa kisayansi, mapenzi inahusishwa na kemikali za ubongo kama vile oxytocin, serotonin na dopamini. Kemikali hizi za ubongo zinaweza kuwa zaidi katika watu walio mapenzini. Hizi kemikali zinaweza kufanya mtu ahisi furaha, urafiki na hata uchovu wa kimapenzi. Mapenzi pia yanahusishwa na utambuzi wa mtu mwingine, kujisikia na kuona kama sehemu ya kitu au kujenga uhusiano wa kina. Yaani, mtu akiwa na hizi kemikali anaweza kujihisi yeye ni sehemu ya kitu fulani. Ndio maana watu huwa wanajihisi wao ni mwili mmoja, mwingine anajihisi yeye ni mwili wa fulani na mwingine anajihisi yeye ni mwili wa fulani. Na hiyo ndio maana ya mapenzi kwenye sayansi. Na katika dunia ya leo, mapenzi yanakumbana na changamoto na fursa mpya. Teknolojia ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii. Na vitu hivi kama teknolojia vimeweza kubadilisha jinsi ya mapenzi yanavyotafutwa na kudumishwa. Urafiki wa mtandaoni unaweza kuwa msingi wa mapenzi ya kweli, lakini pia unaweza kuchangia upotovu na uchovu wa kimapenzi. Hivyo, ni muhimu kuelewa jinsi ya kutumia teknolojia kwa njia inayonufaisha mapenzi badala ya kuharibu. Na nimalize kwa kusema hivi, mapenzi ni mchanganyiko wa hisia, utamaduni, sanaa na sayansi. Inaweza kuleta furaha na maumivu, lakini pia ni sehemu ya kujifunza na kukua kama watu.
Kuyaelewa mapenzi kutokana na mambo haya mbalimbali ambayo nimekuambia leo itatusaidia kuwa na uhusiano wa kina zaidi na wengine au na wapenzi wetu na kujua zaidi juu ya nafsi yetu. Mapenzi kwa hakika ni sehemu ya kipekee ya ubinadamu. Binadamu lazima tupendane, lazima tuishi kwenye mapenzi. Na katika kuongelea swala zima hili la mapenzi, kama wewe umekubali kupenda, ni vigumu sana kujua maana halisi ya mapenzi, kwa maana mapenzi hutokana na mtu mwenyewe unavyoyaona. Kama utayaona mapenzi ya kijamii, basi kwa mtu huyo utayachukulia mapenzi ya kijamii. So, lazima tupendane, lazima tupende, lakini ni wewe jinsi unavyoyaona mapenzi ndivyo utayatafsiri kwa maono yako. Kwa sababu mapenzi ni kama maji, hayaeleweki. Kuna muda yanaweza yakawa magumu, yani yakawa katika mfumo wa solid, na kuna muda yanaweza yakawa ni laini katika mfumo wa kimiminika, yani liquid, na kuna muda yanaweza yakawa hayashikiki, yani mfumo kama wa gas. So mapenzi hayaelezeki, lakini cha kujua mapenzi ni wewe unavyohisi kutoka kwenye moyo wako au kwenye akili yako. Mimi ni kuage na nikushukuru kwa kutazama video hii. Kwa majina naitwa Said Hassan Moli. Unaweza ukanicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook, TikTok au X kwa jina la Said Hassan Moli. Na nikuombe ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata notification na video mpya punde tu tunapotoa.